Bana, kwenye line moja kwa moja niko na mmoja wa matroni ambao walikuwa wanasimamia shindano hili hapa, warembo wa Miss Tanzania. Labda atuambie kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni na vitu kama hivyo, kumuona mrembo Juliana akiwa anaenda kuwakilisha Miss World kupitia Miss Tanzania 2020. Hii imekaaje Azama? Karibu.
Kwanza niweke sawa, watu wanajua Rose amevuliwa taji, lakini Rose hajavuliwa taji, bado ni Miss Tanzania, lakini tu hatawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss World. Ameenda kinyume kidogo na mkataba, kwa hiyo kamati imekaa, maamuzi yaliyofikiwa ni hayo, na Juliana ndo amekuwa appointed kama Miss World Tanzania. Ni hivyo.
Ni kitu gani ambacho ameenda nacho tofauti nje ya mkataba?
Mkataba ni unakuwa ni baina ya mwandaaji na yule mshiriki, kwa sababu ni mkataba ambao wanapewa washiriki wote. Kwa hiyo ni vitu baina ya mwandaaji na mtu husika. Kwa hiyo nikisema tu ameenda nje ya mkataba ni kwamba unajua mkataba ni sheria. Kwa hiyo kaenda navyo tofauti kidogo, ndio maana yametokea haya.
Ambavyo hivyo vitu alikuwa anavitambua yeye kama mshindi au alikuwa havitambui?
Anavitambua kwa sababu ni vimeainishwa kwenye mkataba.
Ni shida ya template. Nimeona mtu kapost template alafu na template.
Yeah.
Na ni vigezo gani ambavyo mlitazama kuhusiana na kumpeleka Juliana?
Vigezo, mmoja washiriki wote ambao wanaingia kwenye kambi ya Miss Tanzania wote wana deserve kuwa Miss Tanzania, ndio maana wamefika pale. Na Juliana ni one of the top 5 ya Miss Tanzania 2020, kwa hiyo hata yeye alikuwa ana deserve kuwa mshindi. Kwa hiyo vigezo ambavyo viangaliwa kupatikana kwa Rose, hata kwa Juliana navyo vimeangaliwa hivyo hivyo, na kamati imeridhia kwamba anaweza kuwakilisha taifa.
Na Rose mwenyewe aliridhia kwamba okay sawa, wacha aende huyo mshiriki mwingine kutokana na kuwa tofauti na kanuni za mkataba.
Yeah, nafahamu.
Anafahamu.
Yeah.
Okay. Chochote cha kumalizia kuhusiana na hili wa Tanzania kuwatoa hofu na vitu kama hivyo, na BASATA mpaka sasa hivi wao
Kwa Watanzania, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwanza waache kutoa sababu ambazo hazipo, yani story ambazo wanazitunga tu kwenye mitandao, waachane nazo. Wanawaharibia hawa watoto ndani zao, hisia zao wenyewe tu wanawaharibia. Kwa hiyo wasilete story ambazo hazipo, na tuwatoe hofu tu kwamba Juliana anaweza, ndio maana amekuwa appointed na ndio maana hata aliweza kufika top 5 na alikuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi, aliyechaguliwa ni mtu sahihi tu, wala hakuna tatizo lolote.
Tunafahamu Mheshimiwa Basila yuko bize kidogo, lakini hawezi kulizungumzia hili kwa namna moja ama nyingine, ama
Ndio. Basila anaweza?
hawezi kulizungumzia hili maana design inaonekana hataki kabisa kulizungumzia hili swala Basila. Unahisi ni kwa sababu gani?
Sio hataki, lakini kwa nafasi yake nadhani wote tunafahamu kwa nafasi yake sasa hivi hajisikii sana na haya mambo. Kwa hiyo mata zote ambazo zinatakiwa ziongelewe kuhusu Miss Tanzania, ukinitafuta au nitakupa direction ya kila kitu. Kwa hiyo nadhani tumwache na majukumu mapya na anahitaji kulitumikia taifa zaidi. Kwa hiyo I think tumwache aendelee na majukumu yake aliyochaguliwa na Mheshimiwa Rais. Sisi wengine tutatumikia huku kwingine.
Mwaka huu tuna Miss Tanzania.
Ipo?
Itafanyika lini?
We are not sure yet kwamba inaweza kawa mwezi upi, lakini if not November inaweza kawa December.
Ikiwa chini ya usimamizi wa Basila huyo huyo.
Chini ya The Look Company.
Zero Company eh?
Yeah.
Mimi nashukuru sana bwana washikaji zangu. Pia heshima kubwa kwa Azama ambaye ni matron alikuwa anasimamia Miss Tanzania, na kama ulivyomsikia kwamba bado Miss Tanzania inafanyika tena. Haya.